The debated conversation, governors and leaders from the coastal counties of Mombasa, Kilifi and Taita Taveta have rejected a meeting invitation by President William Ruto to address issues surrounding the ban on muguka. The meeting was scheduled for Tuesday, and as our political, or rather reporter, Finnick Oluoch tells us, the leaders have requested for a later date to conclude consultations.
The ban on entry, transportation, distribution, sale and use of muguka continue to be an emotive subject for the coastal counties of Mombasa, Kilifi and Taita Taveta and the counties that produce the stimulant, led by Embu County. The ban that has been in effect for about a month now has developed to be a controversial and thorny subject, sparking both political, economical and judicial war, pitting the three coastal counties against the stimulant-producing counties of Mount Kenya.
Kwanza kabisa tunajua muguka sio dawa ya kulevya. Ile ambayo inaharibu watoto wa Mombasa na Coast ni kwamba wanakula muguka na wanaongeza cocaine na heroin.
Wakati muguka imefika Mombasa, iko na bei ya chini kuliko yale madawa ambayo mnauzia vijana wenu. Ndiyo maana mizigo yenu ya madawa ya kulevya imeisha bei, imeisha soko.
The ban that has been in effect for about a month now has developed to be a controversial and thorny subject, sparking both political, economic and judicial war, pitting the three coastal counties against the stimulant-producing counties of Mount Kenya. The ban saw protests from traders of the stimulant in Mombasa and Embu take to the streets to protest the directive. The intricacies surrounding the ban and the backlash that came with it got the attention of the president, prompting the head of state to invite leadership of the coastal counties and the muguka producing counties to find a common ground. And now, it is clear that coastal counties leadership led by Kilifi Governor Gideon Mung'aro are not relenting on the war on muguka.
Hili janga ambalo linatukumba si janga la sisi magavana, ni janga la umma, na tumesema kwamba viongozi wote lazima wahusike.
Issuing a statement in Mombasa, Kilifi County Governor Gideon Mung'aro, flanked by Mombasa Governor Abdulswamad Nassir and several coastal leaders, said they have turned down the presidential invitation for a meeting with the muguka producing county leaders that was scheduled to happen on Tuesday.
Rais atabidi kidogo atuwie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii, lakini tutakutana naye baada ya mkutano wetu ambao utafanyika Ijumaa wiki ijayo hapa Pwani, wa viongozi wote wa Pwani wa kisiasa na viongozi wengine wa takriban mbalimbali.
The ban continued to get support from all leadership levels, with Kaya elders echoing their solidarity with the directive.
Mwanadamu gani aliyoruhusiwa kutafuna miti, majani ya miti? Akitafuna majani ya miti tunamuita nini? Ana kichaa, ana wazimu. Sasa kwa nini sisi tuletwe majani?
The elders were speaking in Kilifi County.
Imeleta mambo mengi ya hiyo madawa ya kulevya na hiyo muguka na hiyo pombe wanachanganya, wakila hawajui mwanadamu tena ni nini. Kazi yao ni kuua, kumaliza. Hana ndugu, hana baba, hana mama, yote kwake ni mnyama.
Finnick Oluoch, KTN News.